Simama ushangilie, Bwana ametenda, ametenda, Bwana ametenda, ametenda kwako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena siku hii ya leo tunapoendelea na mafundisho yetu katika kipindi chako pendwa cha Bado Kuna Tumaini. Somo tunaloendelea nalo kujifundisha linasema ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Na neno mama linapatikana katika kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini kabla ya yote nataka tuanze kwa maombi. Baba, ninakushukuru kwa matendo yako makuu ya thamani sana. Sante kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni Mungu wa baraka. Wewe unayetubariki kwa baraka za rohoni na mwilini. Wewe Mungu unayetujali sana. Tupe roho ya kuelewana na neno lako, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, unaweza kutupa kushinda. Tupe kushinda kwa kuwa Bwana, kupitia kuivuka mipaka tutafikia hatima njema kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Basi mshirikishe na mwingine yuko mbali, mpigie simu, mwambie kile kipindi pendwa cha Bado Kuna Ushindi, katika kile kipindi chao cha pili Bado Kuna Tumaini kiko hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, lakini pia usisahau kulike. Tunajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Kuna wale ambao mtatuona na kutusikia katika Facebook, kuna wale ambao mtatupata kwenye YouTube. Lakini yote yale ni ili kukufikia pale ulipo kwa upendo wa Mungu. Somo letu ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Na somo letu mama linapatikana katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe huu upande wetu ama upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumeona adui mkubwa wa kushindwa kwetu ni mtazamo. Tumeona walipotoka pale bahari ya Shamu mpaka kufika katika Sinai walitumia kama siku 50. Zile siku 50 zilikuwa ni kipindi cha Mungu kuonyesha matendo yake makuu katika kuthibitisha kile anachoweza. Hapo hapo ndipo walipopewa chakula cha mana, hapo hapo ndipo walipo maji machungu wakapewa namna ya ufumbuzi ya maji yao ya matamu. Hapo hapo walikutana na changamoto nyingi na Mungu alizisuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kubwa ni Mungu alikuwa anataka ajionyeshe jinsi alivyo, ukuu wake. Na mpaka hapo ndipo walipofika sasa, wakapewa zile amri 10 katika mlima wa Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu siku zote huwa amekuonyesha mambo makubwa. Ni kweli leo inawezekana una wasiwasi na mtazamo wako umeyumba kwa sababu ya kile unachokiona hapo. Lakini kama utajiuliza miaka miwili, mitatu, minne nyuma, kuna mambo makubwa Mungu alikuonyesha, na yale yalikuwa ni mtaji wa kuimarisha imani yako ya sasa. Hayakuwa sababu ya kujivunia au kufanya kwamba wewe anakupenda kuliko wengine, ama uwe na kiburi cha kuthibitisha kwa wengine kwamba mimi hiki na hiki na kile. Ilikuwa ni sababu maalumu ya kujionyesha mwenye uwezo, ili utakapopita kwenye dhiki, hayo aliyokuonyesha Mungu yawe mtaji wako ya kufanya mtazamo wako usiyumbe, ili kuendea hatima yako. Ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Adui mkubwa wa kushindwa kwa watu ni mtazamo. Katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 13, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 26 mpaka wa 30 pale, na 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, utakutana na ile historia ya wapelelezi kwenda na jinsi ambavyo Joshua na Kalebu wao mtazamo wao hawakuyumbishwa kwa sababu waliyaona majitu. Wao walijua kwamba yule Mungu aliyetushindia bahari ya Shamu, yule Mungu aliyetupa chakula kwa maana vyakula vyetu viliisha, yule Mungu aliyeyageuza maji machungu kuwa matamu, yule Mungu aliyetupa maji kwenye mwamba Anaweza kutufanyia makubwa hata haya. Ni kweli sisi ni wadogo mbele ya wale watu, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko hayo majitu ambayo tunayaona. Wao wakaleta habari mbaya, lakini majority, walio wengi wao waliendelea kuamini kwamba Mungu hawezi kuwatendea, wakayumbishwa nyuma. Unaona, kilichowapa nguvu Joshua na Caleb ni yale ambayo Mungu aliwatendea kabla ya tukio lile. Yale yalisababisha imani yao kuwa thabiti na kuimarisha mitazamo yao. Watu wengi wanaokengeuka, watu wengi wanaoanguka na kushindwa kufika kwenye malengo makubwa na hatima zao kubwa, ni kwa sababu yale aliyowatendea Mungu waliyasahau. Yale waliotendewa Mungu hawayaoni kwamba yanaweza kuwa mtaji wa leo yao na kesho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo wowote ulionao wa uongo, mtazamo wowote ulionao wa uongo unaweza kusababisha ukaishia njiani, unaweza ukasababisha aibu, unaweza ukasababisha mateso, unaweza ukasababisha kukata tamaa, unaweza kusababisha kushindwa kufikia malengo. Mtazamo wa uongo waliokuwa nao majority wakati wanayaona majitu kule katika nchi ya Kanaani ulikuwa sababu ya kusababisha majeshi ya watu wengi kweli kweli kuishia jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nini? Ni jambo la msingi sana katika safari yako ya maisha, katika safari yako ya mafanikio. Unaona nini? Ni jambo la maisha la msingi sana katika ushindi ulionao. Huwezi ukavuka kama kile unachokiona kwa macho ya kawaida kitachukua nafasi kwenye moyo wako na ukasahau kile ambacho hukioni kwa macho ya kawaida. Sikiliza, ulimwengu tunaouona unatawaliwa na ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo kama yale ambayo unayaona kwa macho ya kawaida yakiwa na nguvu kuangusha kile ambacho haukioni kwa macho ya kawaida, huwezi ukafika kushinda katika jambo lolote. Wewe utakuwa ni mshindwa tu. Kwa hiyo kama tulivyosoma katika kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya 5 mstari wa 13, huyu Yoshua baada ya kuvuka Yordan amejenga na madhabahu pale Gilgal, lakini anatazama mbele yake, anaona kuna mji wa kisasa, mji ambao umejengwa ukuta, mji ambao watu wanaonekana ni wataalamu kuliko wao. Joshua huyu pamoja na kwamba mtazamo wake uliendelea kuwa thabiti, lakini alitafuta kutulia, kumtafuta Mungu. Na ukisoma vizuri huoni kama Joshua alitembea na walinzi, aliacha kila kitu. Wakati mwingine tunashindwa kuvuka mipaka ya mateso yetu kwa sababu tunataka kwenda kila mahali na watu. Na watu siku zote wanaweza wakawa sababu ya kututia hofu zaidi au kutukatisha tamaa. Yoshua aliwaacha mabodyguard, pamoja na kuwa ni kiongozi mkubwa, aliwaacha mabodyguard akaenda peke yake. Katika kutafakari, Biblia inasema akavua macho. Maana yake hakutazama, hakumuona yule mtu kwa macho haya ya damu na nyama, alimuona yule mtu kwa macho ya rohoni. Macho ya rohoni huwa yanaona vile ambavyo macho ya duniani hayaoni. Kumekuwa na kushindwa kwingi, kunakuwa na kelele nyingi, kwa sababu watu wengi wao wanatazama kwa macho ya mwilini, hawatazami kwa macho ya rohoni. Na ndio maana watu wanaoona kwenye macho ya rohoni wanapigwa vita sana, kwa sababu watu wengi wanaona katika macho ya mwilini, wanaona majitu, hawamuoni Mungu. Yoshua akakaa katika kutafakari, akaona mtu mkubwa ameshika upanga ulio na ukali uko wazi. Yoshua alipomuona, Biblia inasema akamwendea, akamwambia, wewe uko upande wetu ama upande wa adui yetu? Hakuogopa kwa sababu lile jitu ni kubwa. Kwa nini hakuogopa? Ana uzoefu. Walipokwenda kuikagua ile nchi walikutana na majitu makubwa, lakini aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba hawa watu ambao ni kweli ni wakubwa, kwa Mungu wetu hawawezi chochote. Yule mtu akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana na nimekuja kwa jambo moja tu, kuja kukusaidia. Akamwambia, bwana wangu anasema nini na mimi sasa? Yule mtu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapa ni patakatifu. Bila kuvua viatu vyako. Kuvua viatu haikumaanisha viatu vya mwilini tu.
Vile viatu vinavyozungumzwa pale vilikuwa vinamaanisha pia atubu dhambi zake, kwamba anayeongea naye, aliye mbele yake, aliyesimama katika lile eneo ambalo Mungu amelichagua ni mtakatifu. Huwezi ukamwingia na dhambi zako. Watu wengi wanashindwa kuvuka mipaka ya kushindwa kwao kwa sababu wanamwendea Mungu na makando kando yao, wanamwendea Mungu na dhambi zao, wanamwendea Mungu na aibu zao. Lazima uvue viatu vyako. Kumbuka maneno hayo aliambiwa na Musa kwenye mlima wa Horebu, vua viatu vyako. Na watu wengi wanamtafuta Mungu. Huwezi kumpata Mungu ukiwa unamwendea na viatu. Itabakia wivu, itabakia kuwasema watu vibaya, haitakusaidia, haitakufanya ufanikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Anza kupata akili ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili eneo la Gilgal ni eneo muhimu sana. Mungu aliwaambia chukueni hayo mawe mjenge hapa, kwa maana mtakapokuja kuulizwa mseme ni kwa sababu Mungu alituvusha bahari hapa pakiwa pakavu. Haya mawe mnayoona tuliyachukua. Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekufanyia ni kitu cha thamani sana kwa ajili ya kesho yako. Hufanyiwi ili uweze kuwatambia watu, unafanyiwa ili kesho yako iwe thabiti, uwe na reference, uwe na ushuhuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kumbuka kipindi wanafika hapa mahali pa Gilgal, mahali pa Gilgal tayari Musa amekufa ng'ambo ya Yordan. Musa hayupo tena, waliomtegemea. Na ndio maana ni hatari sana, watu wengi wanashindwa kufika wanapotakiwa kufika kwa sababu wanatembea bado na sheria za Musa katika kila jambo. Sikiliza, miujiza mingi ya Musa ilifanywa na fimbo. Lakini Mungu anamwambia Yoshua, mimi sitafanya na wewe tena kama Musa. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, popote utakapokanyaga nimekupa wewe. Nimekwambia tu uwe na neno langu liwe unalitafakari usiku na mchana. Wewe utatembea kwa neno, sio tena kwa fimbo. Watu wengi huwa wanamfanya Mungu kuwa Mungu wa mazoea. Haleluya. Sio Mungu wa mazoea. Alivyotembea na Musa sivyo alivyotembea na Yoshua. Yoshua alitembea kwa neno. Musa fimbo yake ndio ilikuwa ikitenda matendo makuu na miujiza ya kushangaza. Hata wanapopigana anaambiwa nyoosha fimbo. Lakini huoni huku Yoshua akinyosha fimbo, huku anatubia neno, anakwenda na wanapata ushindi. Watu wengi wanashindwa kufikia destination zao kwa sababu bado wanataka kutembea kwa kanuni ya fimbo ya Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Musa amekufa ng'ambo ya Yordan, mahali ambapo wameshampiga Sihoni na Ogu. Ogu alikuwa ni mfalme wa kule Bashan. Haya majitu yalikuwa ni majitu makubwa. Biblia inasema kitanda chake kilikuwa kina urefu wa mikono 8. Mikono 8 kwa maana ya mikono ya vipimo vya sasa ni karibia futi 16. Upana wa kitanda ni mikono mingapi? Mikono 4. Maana yake ni futi 8 kwa vipimo vya sasa, sawa sawa na jinsi vipimo vilivyokuwa vinapimwa. Haleluya. Kwa hiyo lilikuwa sio jitu la kawaida, na tena kilikuwa sio cha mbao, cha kamba. Sasa hebu niambie, jitu lenye urefu wa futi 16, alafu kifua chake inawezekana ilikuwa ni karibia inchi 40. Hebu niambie hili jitu kifua chake tu karibia inchi 40. Hebu niambie hili jitu sasa lina uzito kiasi gani? Lakini Biblia inasema walipigwa kule ng'ambo ya Yordan. Haleluya. Ndio maana nani yule Balaki akaona hawa siwezi kupigana nao, kwa maana ikiwa wamempiga yule mwamba wetu, mimi itakuwa rahisi sana kupigwa. Kwa hiyo hawa tutawatafuta kiroho. Akamuita mchawi Balaam ili awalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine umeshindwa kuvuka mipaka yako kwa sababu kuna watu wanakulaani njiani. Watu wanakulaani. Laana ni sehemu mojawapo ya kukusababisha usifikie hatima yako. Musa amekufa. Uongozi wa ujemedari ameingia mwingine anaitwa Yoshua. Lakini watu hawajamwamini bado. Hawamwamini kwamba anaweza. Unajua wakati mwingine watu wanashindwa kupokea neno lako ni kwa sababu walimzoea Musa. Walizoea kuona wanaongozwa na mzee. Walizoea. Ndio maana siku hizi akitokea kijana akawa anatoa mahubiri na kufungua watu, watu wengi wanasema huyu kajiingiza, kwa sababu wamezoea kutembea na Musa. Lakini najua kuna nyakati za Musa na nyakati za Joshua. Unaweza ukapoteza muujiza wako kwa sababu unamsubiri Musa, na Musa amekufa jangwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Jemedari amekuwa tayari mtumishi wa Mungu Yoshua. Haleluya. Lakini bado hawajamwamini.
Mungu anajaribu kuwatia moyo, anamtia moyo Yoshua pia ili ajiamini, anamthibitisha. Haleluya, kwa baadhi ya matukio. Ukisoma ile Joshua sura ya kwanza ule mstari wa 6 na kuendelea kule mpaka wa 9, unaona anaambia huo hodari na moyo wa ushujaa. Anasema jinsi nilivyotembea na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe, nitakuthibitisha, lakini wewe neno langu lisitoke kwenye kinywa chako. Anamtia moyo Joshua. Nataka nikutie moyo na wewe ambao umekata tamaa, wewe ambaye unafikiri sasa haya mateso unayokutana nayo yamekuwa, sikiliza, wewe ni Joshua, uwe shujaa na moyo wa hodari, kwa maana Mungu amesema wewe ndio utakaowarithisha watu wa nchi. Kuna mambo mengine hakuna mwingine atakayeyasema, ni wewe. Hata kama yale unayoyasema leo anayapiga vita, simama ikiwa hayo yametoka kwa Mungu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaanza sasa, Yoshua anapewa maandalizi ya kuvuka mto Jordan. Mungu anawaamuru wana wa Israeli katika ile Yoshua 1 mstari wa 17 mpaka wa 18. Mungu anawaambia washike sheria na kanuni zote kama zile alivyoambiwa na Musa. Anaimarisha mitazamo yao, mitazamo yao isiumbe, mitazamo yao imwelekee Mungu peke yake, waendelee kusimama. Na baada ya kuendelea kutiwa moyo, ndipo Mungu anamwambia Yoshua, tuma wapelelezi. Wapelelezi wanakwenda kupeleleza ile nchi. Ukienda ile sura ya 3 mstari ule wa 7 na kuendelea pale, sasa wanaanza kuvuka Yordan. Hawatumii tena fimbo kukausha maji. Mungu anawaambia hivi, Yoshua, nataka makuhani wabebe sanduku, miguu yao ikiingia kwenye maji, mimi nitatengeneza njia, watapita. Sikiliza, Mungu ana njia nyingi, na mimi nataka niachilie muujiza kwako. Hebu pokea muujiza, usitembee tena kwa fimbo, miguu yako iingie kwenye kile unachotazama ni sahihi, na Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona ile sura ya 4 wanamjengea madhabahu pale Gilgali. Alafu unaona kabla ya kwenda kuitawala nchi ile ya ahadi, Mungu anawaambia watahiriwe. Kwa maana wengi waliokuwa wameondoka wametahiriwa kule jikani, sasa hivi wana magovi yao, wanatakiwa watahiriwe. Ni lazima kabla ya kuendea ahadi yako ukubali kutahiriwa moyoni. Paulo anasema hatufanyi tohara inayofanywa kwa mikono, tunatahiriwa ndani. Tuache mambo mabaya, tuache mambo ya unafiki, tuache mambo ya mateke na kelele na matusi kwa wengine. Bila kutahiriwa huwezi ukarithi ahadi. Bila kutahiriwa huwezi ukavuka mipaka ya kushindwa kwako. Wakatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatahiriwa. Lakini unaona baada ya kutahiriwa, unaona ile sura ya 5 mstari ule wa 9, Mungu anawaambia sasa nataka kuivingirisha aibu yenu. Nataka nikwambie wewe unayenifuatilia hili somo tangu tumeanza, Mungu leo anataka kuivingirisha aibu yako, sio kuiondoa. Unajua kuondoa unaweza ukaacha patiko. Kama umekaa kwenye jamvi ukifagia, kuna vingine vitaendelea kung'ang'anana pale. Lakini tendo zuri ni kuvingirisha ule mkeka ukaukungute mbali. Sikiliza, Mungu anataka kukunguta aibu yako mbali. Anaivingirisha aibu yako, aibu ya kutokuzaa, aibu ya kutokupata kazi, aibu ya umasikini, aibu ya kudharauliwa. Anataka kuivingirisha, lakini inahitaji mtazamo wako uwe thabiti na sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anawaambia nitaivingirisha aibu yao. Baada ya kuivingirisha, wanakula Pasaka. Wanakula Pasaka, na wanapokula Pasaka, mana zinakoma, wanaanza kula mazao ya nchi. Watu wengi huwa wanapenda kutembea na mana mpaka katika kule wanakofikiri watakwenda. Mungu ana utaratibu tu. Anapokuingiza kwenye hatua nyingine, ni lazima ile ya kwanza ikauke. Hawezi kukuingiza kwenye hatua nyingine kabla ile ya kwanza haijakauka. Na watu wengi wanashindwa kwenda kwenye hatua ya pili kwa sababu hawako tayari kuachia kile cha kwanza. Ili heshima ya Mwalimu Nyerere ije, alikubali kuacha kazi ya ualimu ili kwenda kuimarisha chama na hatimaye akawa rais wa nchi, cheo kikubwa kabisa. Kama hujakubali kuachia ulichokuwa unacho, ulichokizoea kwa ajili ya kuamini kile Mungu anasema, maana yake ni kwamba utaendelea kuishi kwenye mpaka wa zamani. Vuka mpaka wa kushindwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado lakini walikuwa wako kwenye ile mipaka ya Kanani. Ndio sasa wanaitazama Yeriko ili waanze kukanyaga kuelekea Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakala matunda ya nchi ile. Taifa la Yeriko lilikuwa ni taifa la teknolojia, likachanganya akili ya Yoshua, ikabidi aende kutafuta Mungu anasema nini. Akamwona amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Ule mji haukuwa mji wa kawaida, ulikuwa ni mji wenye misingi ya kiroho.
Na ndio maana nataka nikwambie, kushindwa kwingi kwa watu hakuko katika mitazamo ya kawaida, kuko katika mitazamo ya ushindwa na misingi na kuta za kiroho. Kama usipoangusha kuta za kiroho, huwezi kufikia kwenye kushinda kunakotakiwa kushinda. Watu wengi hawako tayari kupambana rohoni ili washinde. Watu wengi, ndio maana siku hizi watu wanatafuta diversion. Wakiona kuhubiri watu hawaokoki, hawaponywi, wanaamua kwenda kutafuta uchawi ili waweze kuwaagua watu na kuwaroga watu. Lakini mimi nataka nikutie moyo, simama imara, muamini Mungu aliyekuita kwa nafasi hiyo. Acha kutafuta njia za mkato, kwa sababu mimi ninajua wakati huu ni wakati wa kuinuliwa kwako katika magumu ulio nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu wengi mioyo wana wa Israeli iliyeyuka, wakaona itawezekanaje. Lakini pale watu wanapoyeyuka moyo, wewe ndio wakati wako wa kusimama, kwa maana Mungu anataka kukuvusha. Kwa hiyo unaposoma katika kile kitabu cha Yoshua, mistari tuliyosoma ile Yoshua 5:13 mpaka 15, unagundua kwa hata Yoshua naye alikuwa katika hofu na mashaka, lakini akaamua kujituliza kwa Bwana. Mungu akamletea jemedari. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataa kushauriwa na watu, alikataa kutembea na mabodyguard wake, alikataa kutembea na majemedari wake, akaamua kutembea kutafuta uso wa Mungu. Kuna mambo mengine kama unataka kuvuka kwenye vigingi vikubwa, achana na watu, wakung'ute watu, hebu nenda peke yako, jisalimishe kwa Mungu ili Mungu aanze na wewe. Yoshua katika lile tendo, haleluya, akamuona malaika. Akamuona malaika, akamuuliza wewe ni nani? Uko upande wetu ama upande wa adui zetu? Haleluya. Baada ya kupata jawabu sahihi, Joshua mtazamo wake ulibadilika na ukawa imara. Akajiotia nguvu, akajua nitashinda. Na Mungu akampa kazi rahisi tu. Haleluya. Alimpa kazi rahisi. Watu wengi wanaishia mipakani. Ina maana Joshua asingekaza moyo macho yake kumtazama Mungu, angeishia mipakani. Angeogopa kuvuka Yeriko. Watu wengi wameishia mipakani kwa sababu ya mambo yafuatayo. Wameogopa vipingamizi. Kwenye mipaka kuna vipingamizi, kwenye mipaka kuna vitisho. Watu wanaosafiri kwenda nchi nyingine, kuna maswali ya kuhojiwa, kuna maswali ya kudharauliwa na kupuuzwa. Kwa hiyo ukishindwa kuyashinda yale, hutaruhusiwa kuingia kwenye nchi ya jirani. Kwa hiyo vipingamizi vya mipakani ni lazima upambane navyo ili ushinde. Jambo la kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni tofauti kule walikozoea na huko wanakokwenda ni hali ya hewa tofauti. Hiyo ilikuwa ni kipingamizi cha kwanza. Lakini pia mfumo wa uchumi, kule walikuwa wamezoea kula mana, sasa wataanza kula vyakula vya nchi. Lakini kumbuka hawajalima hawa, watakula wapi? Hicho kilikuwa ni kipingamizi kingine. Lakini pia sheria za nchi husika na zenyewe kuwa na kipingamizi. Lakini pia kibali cha kuingilia nchi ile, wakajua tutapigana. Walinzi wa mipakani walisimama kuwa kizuizi. Na mimi ninajua umeshindwa kufika kule unakopaswa kufika, lakini ni wakati wako wa kugeuza mtazamo wako. Ni wakati wako wa kugeuza historia yako. Ni wakati wako. Katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14 inasema maneno haya kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Mtazamo wako ukiwa thabiti kwa Mungu, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Na mstari wa 54 ile 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Lakini sio kwa wale ambao wana mitazamo yenye kuyumba, wana mitazamo yenye kuyayuka. Unajua mtazamo sahihi na imani ni kama bulletproof, chochote kinachopigwa hakiwezi kupenya. Lakini wale watu ambao wana mitazamo yenye kuyayuka, sikiliza, kila kinachokuja kinawapitia. Umepitiwa na dhiki hizo, umeshindwa kwenda kwa sababu mtazamo wako umeanguka. Leo ni siku yako ya kutubu na kurudisha uhusiano wako na Mungu. Uyayuke mtazamo wa zamani, usimamishe mtazamo mpya ili upite katika kila ukuta na kila mpaka uliowekwa juu yako. Ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Wapo watu wengi wameshindwa kwenye mambo mengi, wameshindwa darasani, wameshindwa. Sikiliza, aliyotengeneza barubu hizi alifanya majaribio karibia 1000. Alifanya majaribio 1000. Kushindwa mara moja hakukumkatisha tamaa, alisonga mbele. Na mpaka leo karibia miaka 100 na imepita, mpaka leo watu wanatumia kanuni ile ile kutengeneza balbu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu ambaye ametengeneza Microsoft, mpaka sasa hivi dunia inachukua kodi nyingi kwake kwa sababu amekataa kuwaambia siri ya Microsoft.
Siri Mungu kila alichokiweka ndani yako kitakapoanza kutoka hakitafanana na wengine. Watatafuta kujua siri yako, wasipoona wataendelea kutafuta namna mbalimbali za kukufanyia tortured. Utakuwa tortured ili uwape wanachotakiwa, lakini usikubali. Hata watumishi wa Mungu wengine, kwa sababu kile ulicho nacho wengine hawana, wanajaribu kunyanyua njia mbalimbali za kukutesa na kukuhudhunisha ili usiseme au uache, ili wao wapate kuridhika. Lakini wewe simama na mtazamo wako uwe halisi kwa Mungu ili uvuke. Leo tutaishia somo hili hapa, lakini nataka nikwambie kama umelifuatilia kwa makini, Mungu wa mbinguni akubariki sana, na litakuwa baraka kwenye maisha yako, na Mungu atageuza kabisa kushindwa kwako, utakuwa mshindi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ninataka nianze na wale ambao wanataka kumpokea Yesu kwanza, alafu nitaomba. Haya yatakuwa ni maombi yetu ya mwisho katika somo hili la Ijue Ivuke Mipaka ya Kushindwa Kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nisamehe dhambi na makosa na uovu. Nisamehe roho ya kukata tamaa na kuogopa. Nisamehe hofu na mashaka. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe moyo mpya na moyo safi usiopondeka. Nipe ujasiri na ushujaa katika wokovu nilioupokea katika jina la Yesu. Amen. Sasa nimeokoka. Amen. Hallelujah. Basi ninataka nifanye maombi kwa ajili yako wewe popote ulipo. Mungu wa mbinguni akutane na shida yako na aanze upya, na Mungu ataachilia miujiza mikubwa. Utaona malaika wakikusimamia mtazamo wako utakapokuwa thabiti, utakapokuwa umewaacha marafiki wale ambao wanakukatisha tamaa na kukufanya uchoke na kushindwa. Simama kama Joshua alienda peke yake, akawaacha mabodyguard, akawaacha majemedari wake kwenda kumtafuta Mungu, na katika huyo Mungu anaonekana. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Haleluya. Basi nataka niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtu huyo popote alipo, kwa namna yoyote alivyo, ikiwa amesimama, amekaa, anaendesha gari yake, mkono wako Mungu hauzuilii na mazingira aliyonayo, lakini ikiwa tu imani yake imekutazama wewe na mtazamo wako ni halisi kwake, mtazamo wako ni harithi kwake, na mtazamo wake ni harithi kwako, Baba, ashiria uponyaji wako. Mungu, ninaita neno lako lenye nguvu na uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo kwa mtu huyo. Mungu, mimi sijui ana matatizo gani, lakini nalituma neno lako. Umesema ulituma neno lako kuponya na kuwatoa watu kwenye maangamizo yao. Ninaomba Bwana wa majeshi, simamisha imani zao, wavushe kama ulivyomvusha Joshua, waimarishe, wape ujasiri wa kusimama huku wakijua popote nyayo zao zitakapokanyaga umewapa. Wale ambao wana shida za watoto wape watoto. Wale ambao wanasumbuliwa na ndoto usiku za mapepo, majini mahaba. Sikiliza, jini mahaba, huna mamlaka wala huna uhalali kushirikiana na wanadamu. Hivyo ninakuapisha na kuleta ule moto wa Roho Mtakatifu ukuunguze na kumwachia mtu huyo. Mimba za kipepo ninaziapisha zitoweke. Tabia zilizopandwa kwenye maisha yako, tabia za umalaya, tabia za ulevi wa kupindukia, za kuvuta sigara, tabia za uongo, kwa mamlaka niliyo nayo, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, na ling'oa hilo pando na kutupa mali kwa jina la Yesu, upokee uzima na uponyaji. Kwa mamlaka niliyo nayo ninafungua milango ya baraka na pesa. Mungu wa mbinguni, kama vile wana wa Israeli walivyolishwa na hatimaye chakula kikaisha, lakini wakala katika mashamba wasiolima na nyumba wasizokaa, ninafungua milango ya baraka kwa watu hawa. Mungu, zikawajilie na kuwapata katika kila eneo na katika kila tendo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakutukuza kwa sababu Bwana umewapa makuu, katika jina la Yesu wapokee. Nami ninatabiri baraka zako, endelea kuwafanya kuwa mabalozi wazuri, e Bwana, watakaowashuhudia wengine matendo makuu yako kwa ajili ya kipindi hiki cha bado kuna tumaini na bado kuna ushindi. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeliandaa kanisa lako kupitia mtandao huu, na mimi ninajua ya kwamba kupitia mtandao huu utafanya matendo makuu na moto utawaka katika kuwakomboa na kuwaponya, na shetani ameshindwa. Kwa mamlaka niliyo nayo ninaponya anga mahali ambapo mawimbi yanapita kwa jina la Yesu, yasizuiliwe na chochote. Ninakemea roho za hofu na mashaka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nimepewa funguo za Daudi kufungua yasiyowezekana. Ninafungua mateso, ninafungua magonjwa na kuyatupa mbali katika jina la Yesu. Macho yao yakafunguliwa wakamuone Mungu atendaye makuu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki kwa baraka za rohoni na mwilini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa umefuatana na mimi tangu tulipoanza somo hili hata sasa. Mimi ninajua Mungu wangu amekutembelea kwa namna ya pekee, na ninaomba Mungu wangu aendelee kukusimamisha na ukawe sababu ya ushuhuda wake.
Wewe ambaye Mungu amekutendea jambo lolote, popote utakapokuwepo, usiache kutupa ushuhuda huo ili tumshukuru Mungu pamoja. Tupigie simu, rekodi kile ambacho Mungu amekutendea, kitume kwetu kwa namba za simu tutakazokupa. Lakini pia unaweza kutushauri, unaweza ukatutafuta kwa ushauri na maombi na maombezi na mambo mengine kadha wa kadha. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe popote utakapokuwepo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo na hashindwi na jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi mpaka wakati mwingine tutakapokuletea kipindi kingine, endelea kutufuatilia. Lakini ili uwe mwanafamilia wa kipindi cha Bado Kuna Tumaini, basi ni vizuri ukasubscribe, ukashare, lakini pia ukacomment. Jina la Bwana libarikiwe sana, na usisahau kulike kwa utukufu wako. Lakini kikubwa zaidi tunatamani kutoka kwako, tuombee. Tuombee ili tufanye na kukuletea yale yaliyotoka kwa Mungu, tusilete mambo ya akili zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Basi ninapomaliza sasa leo kwa kipindi hiki, vuka mipaka ya kushindwa kwako, ndio mwanzo wa kipindi kingine kitakachofuata tutakachokuletea kwa neno lake. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi rafiki yako, ndugu yako na mtumwa wa Mungu, mtumishi wako Daniel Anthony Kituo, mchungaji, nikikuletea vipindi hivi mubashara kutoka Dodoma. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Kuta za Yeriko zimeanguka, watesi wako wametawanyika. Bwana ametenda, ametenda kwako. Kuta za Yeriko zimeanguka, watesi wako wametawanyika.
Bwana
Bwana ametenda, ametenda kwako.
oh, ametenda,
Bwana ametenda,
ametenda,
ametenda. Bwana ametenda, ametenda kwako.
amepigana na watesi wako, ametenda.
Bwana ametenda, ametenda. Bwana ametenda, ametenda kwako.
Usihofu, umeshashindiwa wewe. Usihofu, umeshashindiwa wewe. Usiwe na mashaka ndugu, umeshashindiwa wewe. Vita, vita, umeshashindiwa wewe. Vita, vita, umeshashindiwa wewe. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi.
Ni Bwana
Bwana amekushindia
vita, ni Bwana
vita, Bwana amekushindia
vita,
vita, simama
Shangilie Bwana,
ushangilie, simama
shangilie Bwana, ni Bwana
ushangilie, Bwana amekushindia
kushindia vita, Bwana
vita, Bwana amekushindia
vita,
vita, simama
shangilie Bwana,
ushangilie, simama
shangilie Bwana.